Wanandoa umeshajua sasa kichaa nini na nyuma, umeshamwelewa. Kwa sababu wewe kama mwaka mzima wote unaisha hujawahi kuomba msamaha, hujawahi kusema nini, wakati wote unajidefend, wakati wote nini, ujue wewe ndiye kichaa wa familia. Ila shukuru Mungu alikupa huyo mzima, ndio mnasonga na mtasonga mpaka kifo kitakapowatenga. Amen. Siliona walipokutana wazima kwa wazima hawakuenda, divorce kaingilia. Walipokutana vichaa kwa vichaa, divorce kaingilia. Lakini wewe na kichaa wako mmefika mbali, mmezaa watoto, mnaenda, mambo yanaenda, uko na amani. Kwa sababu kishajua tu mwenzangu huyu saa 10 kasoro ni rahisi tu. Hey. Hata jambo ambalo lilikuwa ombe yeye msamaha, muombe kwa niaba yake. Kwa sababu wanasema ukiendesha gari barabarani, endesha na gari la mwenzako. Unajua kabisa pale alitakiwa kushika breki, amegoma, nashika mimi, mambo yanaisha. Pale alitakiwa kuingia hivi, naingia mimi, mambo yanaisha. Una drive gari lake kwa kutumia usukani wako. Kwa hiyo na wewe ukiwa na akili timamu, ongoza huyo kichaa wako kwa kutumia akili yako. Mahali pa kutubu yeye, tubu wewe, ili mambo yaishi. Usiseme sasa mchungaji amekuja kutufundisha ujinga ujinga hapa. Mimi. Wewe kichaa tulia. Wewe hatuna shida na wewe. We endelea na misimamo yako. We tunakujua. Haya ninayosema hayakuhusu. Hata hivi unatamani usimame unifuate hapa. Tulia kichaa wangu. We yani wewe usiwe na shida kabisa. Nazungumza na huyo mzima kwamba aendelee kuishi na wewe kwa mahesabu. Wangapi wanasema pastor, nitaishi naye kwa mahesabu? Bado mnaogopa kwamba mwenzangu akiniona na kamera iko hapa tunarekodi sasa, kwa hiyo uliponyosha mikono hivi, kwa hiyo mimi ndio mimi ndio. Amen. Kwa hiyo pointi ambayo nataka tuseme leo, kesho tutaendelea. Pointi ambayo nataka kusema leo ni hii, kwamba kama tumeambiwa tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na Biblia iko clear, haijasema tafuta watu wote wawe na amani na wewe. Nimekuchanganya. Biblia haijasema tafuta watu wote wawe na amani na wewe. Biblia inakupa wewe wajibu, responsibility, wewe kuwa na amani na watu wote, kwa sababu habari za wewe kuwa na amani na watu wote ziko mikononi mwako, lakini habari za wao kuwa